Unaona hapa ni mzigo wa milioni 3 na ni mzigo wa mteja wetu kutokea Tanga. Na leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ukiwa na mtaji wa milioni 3 unaweza ukaupangilia vizuri kuweza kupata mchanganyiko wa bidhaa ambazo zitaleta matokeo mazuri katika biashara ya spare za pikipiki. Iko hivi, sisi tulichofanya katika hiyo milioni 3, 700,000 tumepeleka katika tairi, lakini pia oili, nati na bolti, na milioni 2 300,000 tumepeleka katika spare nyingine ndogo ndogo kama ambazo ziko humu, nyingine hizi hapa na nyingine zile kule. Na hizi sio tu spare ndogo ndogo, spare ambazo ni fast moving items, zile ambazo zinatoka kwa haraka, kwa sababu hizi zitasaidia kwanza jinsi ambavyo mteja wetu anafanya biashara yake ziweze kutoka kwa haraka na mtaji wake utaweza kurudi mapema zaidi, lakini pia itaweza kumsaidia kuweza kupata faida kwa haraka zaidi. Na hivyo ndio jinsi ambavyo ukiwa na mtaji wa milioni 3 unaweza ukapata stock ya mzigo mkubwa ambao ndani ya muda mchache utaisha, utachukua mwingine na utaendelea kuzungurusha hela yako. Kwa hiyo usiogope, kama ni mtu ambaye unahitaji kupata madini kiundani zaidi, comment tu "nataka kujua", basi tutakwambia kiundani jinsi gani unaweza ukapata kile ambacho unakihitaji kwenye swala zima la spare za pikipiki. Karibu sana, sisi tunaitwa Njoo Kariakoo.